Vitu ambavyo vinaweza vikawa vinachangia kusogeza mziki wetu huenda kwa kiasi fulani ama kudidimiza muziki wetu kwa kiasi fulani ni haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Na sijui nashindwa kusimama nizungumzie lipi, na ndio maana nimeamua kuileta hapa Hatua TV kwa sababu ni sehemu ambayo watu wengi ambao wanafuatilia muziki, wanaofahamu muziki huwa tunakutana hapa, lakini pia wanaoielewa jamii yetu na kutaka maendeleo zaidi ya sanaa yetu, basi huwa tunakutana Hatua TV na kujadili mambo makubwa na ya msingi kwa muktadha ama kwa mustakabali wa maendeleo ya sanaa yetu nchini Tanzania. Tunakutana hapa. Jana Diamond Platnumz alifanya moja kati ya press conference kubwa sana na najua imetrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo haina haja sana ya kuzungumza ni kitu gani alisema, lakini baadhi tu ya msingi ambayo natamani kushare na wewe ni hiki ambacho alikizungumza na Mwijaku akaja kumdondosha ama kumcrush vibaya mno na kuzungumza maneno mengi ambayo yamemtengenezea changamoto kwenye ulimwengu wa comments. Wengine wamesema ana chuki binafsi, lakini wengine wanasema ni vile tu anafanya promo ya Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. Na ndio maana nimesema kidogo nashindwa nisimame wapi, kwa sababu wapo wanaoitafsiri kama hii ni sehemu ya Mwijaku kumpatia promo Diamond Platnumz, lakini wapo pia ambao wanasimama kwamba hii ni sehemu ya Mwijaku kuonyesha chuki yake wazi wazi kwa Diamond Platnumz. Diamond alizungumza kitu kimoja kwamba yeye anajivunia inapotajwa A-list ya wasanii wakubwa Tanzania, basi yote ni zao la WCB. Anasema ukimtaja yeye utamtaja Rayvanny, utamtaja Mbosso, utamtaja Zuchu, utamtaja Harmonize, na wote hao ni watoto wake. Na ndio maana mafanikio ya Rayvanny na mafanikio ya Harmonize yeye bado yanampa furaha, kwa sababu sehemu yoyote atakapotafutwa Harmonize ama Rayvanny kimataifa lazima watachimba alitokea wapi. Kikubwa ambacho anajivunia na anasema ni kitu bora sana kwake ni kwa sababu amehusika katika historia zao moja kwa moja. Sasa ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine kuna baadhi ya watu wamepinga sana kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anadanganya watu. Na ukiangalia nimemwona Ustaz Juma na Msoma akarekodi video kabisa, mambo mengi kayazungumza kwamba Diamond Platnumz anapotosha watu. Lakini pia nikisogea kwa DC wa Instagram Bwana Mwijaku, ye mwenyewe vivyo hivyo kazungumza mengi sana. Sasa aliweka posti moja ambayo inamuonyesha Jay-Z akiwa kwenye interview na namna ambavyo Diamond Platnumz pia alikuwa kwenye interview. Sasa hapa ametupiga sisi wote. Kapiga watangazaji lakini pia kampiga Diamond Platnumz. Kwenye ujumbe wake ameandika fact: tuwekeze zaidi kwenye maarifa kuliko muonekano. Nilikuwa natizama interview ya Jay-Z na David Letterman YouTube. Nimejifunza mambo mengi sana. Kisha nikatizama interview ya Damian Marley na Radio Woodstock akifanyiwa interview na Liz Phair na Greg Gutfeld, utundu wa maswali ya akili na Damian alijibu kwa ufundi maswali hayo. Kilema cha kiziwi hakipo kwenye masikio bali kipo kwenye fikra zake. Kisha nikatizama YouTube ya majirani exclusive ya Biggie YouTube wakimfanyia interview Dogo kuhusu Bongo Flava pamoja na hip hop. Yeye anajibu nikikudm shuzi. You see? Hii anakumbuka hapa ni naweza nikasema amerifaa moja kati ya kauli ambayo alitoa Diamond Platnumz kwamba yeye page yake ameiweka kimkakati, anaposti mandege, anaposti mashows na vitu vingine vingi, ili siku hata akikutumia DM ukiangalia huyu ni nani ambaye amenitumia, lazima uogope na ushtuke, ni nani, ni msanii wa namna gani. Ukiangalia tu vile vitu alivyovifanya, basi wewe mwenyewe lazima uogope. Akaendelea sasa, Mwijaku anasema yani ushuzi unakutoka. Sasa hicho kitu kilichozungumzwa imeenda ndio kimemfanya Mwijaku kuandika haya yote. Akaendelea akasema kwa bahati mbaya sana watangazaji, akamweka kwenye mabano Lil Ommy, kwenye exclusive walikuwa underdog kwenye interview mwanzo mwisho kwa Big, maswali mepesi na mazungumzo dhaifu yasiyo na tija. Unamuuliza Big umevaa kofia gani kwenye exclusive, that's real. Fanyeni utafiti kabla ya kumleta mtu kumfanyia interview, kisha jaribuni kuwa more matured na tumieni Kiswahili vizuri kwa sanaa ya maswali yenu yenye akili. Anasema Big aka bosi wao ameulizwa maswali mepesi na kupewa story nyepesi. Mwishowe Akajitapa na kujitapa ukubwa asiokuwa nao, lakini pia asiotegemea kabisa kuupata duniani hadi ahera. Tujifunze udadisi wa maswali kutoka kwa akamtagi huyo mtu hapo, lakini pia na Mwijaku yeye mwenyewe akajitagi. Na utundu wa maswali kutoka kwa Greg akamtaja pale, lakini pia na Wooders Radio akawataja. Anasema redio nyingi za Tanzania kwenye YouTube ndio redio ambazo studio wanakuwa watu zaidi ya 8, lakini hakuna chochote unachojifunza zaidi ya swag na mbwembwe za kizungu. Tuchukue mazuri yao na tuwaachie mabaya yao. Kwa lugha nyepesi, watangazaji, akamweka Riliomi tena na wenzie, siku ya kwanza kuwatizama nimeona hamna chemichemi ya maswali bora, kwa sababu hamfanyi utafiti na mnapenda sana swag kuliko maarifa, huku mkimsifia Big sifa za kijinga ambazo hapaswi kupewa. Tafitini habari, Salama Jabiri, Gardner G. Habash bado watabaki kuwa watangazaji bora wa Bongo Flava kwa muda, anasema kwa wangu muono, kwa muono wake yeye. Akaweka hapo. Tunafahamu waja bado wana nafasi ya kucomment. Moja kati ya watu ambao walikuja mapema kabisa kutia comment zao ni rafiki yake wa karibu Baba Levo, ambaye anasema somo limekuingia mdogo wangu. Ukiposti Lukuga picha yake usimuite Mwambino, muite hivyo hivyo Big. Akaweka alama akicheka. Anasema unaijua mahakama vyema kijana, umeiva. Ikaenda hivyo. Lakini wengine wanasema we bwana, punguza wivu, tafuta pesa, mwenye pesa hapangiwi cha kusema. Mwijaku akamtolea uvivu kwamba sasa mimi na huyo msanii wenu ni nani ana pesa? Na hii haikuwa ni posti pekee ya Mwijaku ya kuonyesha yeye ni nani, anafanya nini na ni kwa nini, kwa sababu pia aliposti picha ambayo anaona anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amemjalia. Na ni moja kati ya kitu ambacho alikiandika, kwa sababu alianza mapema na kusema Mwambino ni upumbavu na mjinga, eti tuzo za music zilisimama kwa ajili yake. Hehe, wewe ni nani na una umuhimu gani katika muziki wetu? Basata, huyu mtu ni wa kumfungia na ananajisi tuzo zetu za muziki, na serikali inamtazama tu, anaongea ujinga wake huu mkubwa kabisa. Na ni moja kati ya kitu ambacho amesema yeye, nimefuatilia mazungumzo ya Diamond Platnumz leo na ndio nimegundua kwamba kusoma na kuwa na elimu ni raha sana. So ameweka wazi kwamba kile kitu ambacho kimefanyika ama alichokifanya na kukizungumza Diamond Platnumz jana inatokana na kukosa elimu, lakini pia na kukosa watu ambao hawajamuuliza maswali yanayostahili na yanahitaji majibu makubwa. Uona hisi yanaweza kawa sahihi kwa kiasi gani juu ya hiki alichokizungumza na ni kwa nini aliamua kuyazungumza haya sasa? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, maoni yako ni muhimu zaidi. Hatua TV with you everywhere.